Mwambie Mungu asante. Kwa kila jambo huwa nawaambia tuambie Mungu nini? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Pastor Kenneth Lukoya wa Faith Believers Church, ninaongoza hapa kanisani. Kwa hivyo ningependa kushukuru Mungu, kila mmoja ambaye amefika siku ya leo mubarikiwe. Muinuliwe na muongezeke sana. Tunaomba. Baba, naja mbele zako na kusoma maandiko na mahubiri siku ya leo naweka mkono mwako. Mungu yatakase, ufunike na damu yako. Tunaomba kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Kwa hivyo tutafungua kitabu cha Kutoka 23, Kutoka 23, tunaanza mstari mdogo 20. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anamtumikia Mungu, Mungu anamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Efwe Nyasaye shakhusayiranga ta, efwe khusayanga Nyasaye. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tunaomba nani? Mungu. Si ndivyo? Na yeye baada ya kuomba, Mungu anafanya nini? Anatubariki, anatupatia na anatupatia matokeo ya maombi ambayo tumefanya nini? Tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwaambia juzi, lazima tuwe na kiu ya maombi. Tuwe na kiu ya nini? Ya maombi. Tuwe na kiu ya kumtafuta Yesu. Tuwe na kiu ya kwenda kanisani kwa sababu ya kuabudu na kushukuru neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Tasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Kutoka 23:20 ndogo. Tasoma,
Soma na nguvu.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako, ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nitakapokutengenezea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo andiko leo linasema ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ametuma malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ametuma malaika ako mbele yako. Anataka kupeleka mpaka mahali ambapo ulitaka kufanya namna gani? Kufika. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya Mungu kutuma malaika ni kwa sababu gani? Anataka kuwekee ulinzi. Vile unaenda kuna vita sababu, kuna watu na kuna mambo ambayo yako pale kwa barabara, naye Mungu anasema ya kwamba ametuma malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Ametuma wale malaika wakuje wakuongoze. Kwa hivyo tuwe watu wa kuomba na kuuliza Mungu atutumie malaika kwa kila jambo ambalo tunafanya, malaika wapate kutupigania na wapate kutubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tuwe watu wenye kuomba. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba ametuma nani? Malaika wake. Nani ametuma malaika wake? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu anakupenda, ni kwa sababu anakujali, ana haja na wewe, ndivyo amekutumia malaika, kwa sababu bila Mungu hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu hakuna jambo ambalo utafanya. Ndivyo amekujali. Anasema ya kwamba anatuma malaika. Malaika ambao ametuma wanakuongoza kwa safari, wako mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe na uoga. Wewe ukitoka kwa safari, omba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kulala, omba nani? Mungu. Anakutumia malaika wa kuleta ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaondoka unaenda hospitali, ambie Mungu, ninaondoka naenda wapi? Hospitali. Naye Mungu atatuma malaika mbele yako. Watafika kwa hospitali wakutengenezee. Ukifika, uponyaji wenyewe unafanya nini? Unaingia. Ilikuwa tu kuthibitisha. Wewe ukifika hospitali, ilikuwa kuthibitisha kazi ya Mungu inafanya nini? Inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana vizuri? Kazi ya Mungu inafanya nini? Inatendeka. Alitaka shetani aone ya kwamba wewe ni mgonjwa, lakini ulipofika, malaika wanakujua, wamekupatia uponyaji tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna protection, kuna ulinzi, wanakujali, wanakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wale wanakupeleka mpaka mahali ambapo unafanya utafika. Bwana Yesu asifiwe. Muko ama hamko?
Tuko.
Ambia mwenzako, malaika wako na sisi. Hata kule nyumbani wako na sisi. Endelea.
21. Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tujitunze. Malaika anapokuwa mbele yetu, tunaambia tufanye namna gani? Tujitunze na tusikilize sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekosa kusikiza sauti ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaendelea kutuagiza akisema ya kwamba tusikilize, tujitunze. Kujitunza ni ile hali ya kukaa mtu msafi, Hauna mambo mengine, kwa fitina huko ndani, kwa uchafu huko ndani, kwa usharati huko ndani, kwa kusengenya watu huko ndani. Hiyo ni kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanasema ujitunze na tuwe tayari kusikia sauti yake. Akisema twende kwa mkutano, naingia kwa mkutano. Kama ni kuimba, wewe anza kuimba na kumwimbia Mungu nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Usisimame hivyo. Watu wakipiga makofi, wewe pia sherekea, ili malaika ambao wako mbele yako waone ni nini unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuna shetani pia ametufinya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuweka hali ulio wewe uanze kufikiria uone ya kwamba umefika mwisho, lakini shetani ameshindwa tayari, kwa sababu kuna malaika ambao wako na wewe siku ya leo, wanataka wakuponye, wamekupatia ulinzi. Hata wachawi wakuje na mambo yao hawatakuweza, kwa sababu kuna malaika ambao wanakupigania. Majini ikuje kwako inaenda kuungua, kwa sababu kuna malaika ambao wanatembea. Bwana Yesu asifiwe. Mmeona ile watu wanaitanga presidential escort inafanya kazi gani? Kazi yao ni kukilia. Wanakilia nini? Barabara iwe safi, si ndivyo? Gari ikikuja, president anapita akienda sawa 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 sawa. Hata wewe malaika ambao wamekuja wanakilia njia yako, wanafanya clear. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama uko na jambo fulani, malaika wanafanya nini? Clearance. Kutembea kwako wanafanya nini? Clearance. Bwana Yesu asifiwe. Ametuma malaika tayari wako na wewe. Sijui ni nini wewe unaendelea kuhuzunika. Wewe enda kupigia makofi na utembee ukiwa na maringo, kwa sababu kuna mtu ambaye yuko mbele yako. Kuna wale watu wametumwa kwa sababu ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Hata baraka zako kuna mtu ambaye amefanya nini? Ametumwa. Anasema hizo baraka kukuja, tutajitunza na tusikie sauti ya nani? Ya Mungu. Hata kwa ndoa yako, nyumba yako, kwa mzee, lazima ujitunze na usikie sauti ya mzee, tutakaa na amani.
Wala msimtie
Kasira, kasirani, si ndivyo?
kasirani, kasirani.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wala tusimtie huyo malaika kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani obola, yaani unataka kubarikiwa ukienda mahali unafika na mimi nitafaulu kweli. Tusio watu wa kubahatisha, tuwe watu wenye matumaini. Uwe mtu wa tumaini na kuamini Mungu atakutendea. Tuwe watu ambao ni wavumilivu, tusije tukamkasirisha malaika ambaye ametumwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kutendea uponyaji, na wewe badala ya kupiwa kudungwa ile shindano na daktari, tena kuna madawa mengine kando unaenda kufanya namna gani? Kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mgonjwa, malaika wamekuja kukuponya, lakini unaona daktari wanja akorere aleta. Amekuja na nini? Na miungu. Ama sivyo? Lazima tumtumikie nani? Mungu sawa sawa, tujitunze na tusikie sauti ya nani? Ya malaika ambaye akisema twende, tunafanya nini? Tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akisema ruka, wewe fanya namna gani? Ruka. Akisema hiyo shida toka ndani, toka na
Hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoleta kisirani, anasema makosa ambayo tumekosa hata tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yule malaika ambaye ametumwa, Mungu anasema jina lake liko ndani ya huyo malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutii na tuwe na kuwa na mwelekeo ulio sawa. Tuwe na mipangilio iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata maombi tunayoomba, tuombe maombi tukiwa na imani. Usiwe mtu wa kubahatisha, usiwe mtu wa kusema kweli ataweza. Ndiye rakosa mkanisa bakoreshi basaile maana kweli ndalaona. Wanasema hiyo ni kisirani. Kuwa mtu mwenye tumaini. Vile umekanyaga kwa mlango, anasema ya kwamba ametuma malaika, na huyo malaika ambaye amekuja siku ya leo amebeba jina la Mungu. Wewe unapokanyaga hapa kanisani, uponyaji unapokea. Kama njia zimefunga, zinaanza kufunguliwa. Kama watu wamekuteka nyara, leo wanakuachilia, unakuwa huru kwa sababu kuna malaika ambaye ametangulia mbele yako, anataka kukusaidia.
22. Lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui wako.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ya kwamba utakaposikia sauti na kutenda, wale maadui ambao uko nao hawatakuwa maadui wako. Mungu ndiye atakayeshughulika na.
Nao.
Bwana Yesu asifiwe. Wale watesi ambao wamekutafuta, anasema mwenyewe anaenda kushughulika nao. Wale waganga anaenda kushughulika nao. Hata hayo magonjwa anashughulika nayo.
Yesu asifiwe. Anasema mwenyewe muachie kazi. Wachia Mungu nani? Kazi. Wachie huyo malaika nini? Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna kazi ya kupatia malaika. Kuna kazi ambayo tumempatia Mungu atufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwenyewe ametuma mtu, na kwa hiyo jina namba ambayo ameliweka, yeye ako ndani.
Na mtesi wa hao wakutesao.
Na wale watesa ambao wanakutesa. Watu tumeteswa na magonjwa, watu tumefanyiwa madharau. Kuna mambo ambapo umefunja mahali. Anasema hayo mambo yote yeye amesimama na wewe, anaenda kukutumikia siku ya leo. Kama unataka uponyaji, muamini Mungu na ukuwe na tumaini ya kwamba siku ya leo kupitia kwa imani unaenda kupokea kitu ambayo unaomba, unaenda kupokea baraka yako, boma lako linasimama, ile familia inasimama, wale mateso ambao wamesimama kwako na maadui wanaenda kuondolewa, kwa sababu Mungu mwenyewe ametuma malaika, amesimama, anataka kukupigania.
Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika wake atakutangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakufikisha mahali unaenda. Kama ni safari unaenda, atakufikisha. Bwana Yesu asifiwe. Ile shughuli ambayo uko nayo ya kujenga, ukianza kujenga, kuna malaika ambao wamesimama na ujenzi. Anasema hao wenyewe wanaenda kufanya ujenzi. Ile ujenzi itaisha kwa sababu uko na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na kesi, hiyo kesi inaenda kuondolewa kwa sababu malaika amesimama na wewe. Hiyo kesi anakushughulikia siku ya leo. Usikufe moyo kwa sababu mwenyewe ameandamana na wale maadvocate. Yeye mwenyewe amesimama na wewe. Hiyo kesi inaenda kuisha. Kesi ya shamba inaisha. Kesi ya vita inaisha. Wale wamekutusi wanafanya nini inaisha, kwa sababu mwenyewe amesimama.
Na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali.
Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi. Anasema zile kesi ambazo umekuwa nazo anaenda kuzitupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yale madharau wamekufanyia mahali ambapo unakaa unafanya kazi, kwa hiyo boma watu hawakutaki, leo anasema anaenda kutupilia mbali. Anaenda kuwalazimisha wale waliodhania hautaweza, leo anaenda kuwabadilisha. Wanaenda kuongea mambo yaliyo mema kwako. Hata hayo magonjwa alisema hautapona, leo unaenda kuponya, kwa sababu anasema anabadilisha, anakupatia uhai kwako, anakupatia ushindi kwa watoto wako, wanaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahi kwa sababu najua mahali ambapo tuko kuna mtu anabarikiwa mahali, kuna mtu anapata uponyaji. Wewe simama uanze kutembea, ambia Mungu, leo nimepona, shida ambayo nimekuwa nayo imeenda, wachawi ambao walikuwa na mimi wamekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ninapona. Anza kutembea katika njia iliyo sawa, mambo yote inakwisha, hizo kesi zinakwisha, ugomvi unakwisha, madharau inakwisha, uchawi unakwisha, majini zao zinakwisha. Kuna mtu ambaye unatembea naye, wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni wakutii, wale ambao ni wakusherekea, wale ambao ni wakupigia Mungu shangwe. Kuna mtu anatembea na wewe.
Usisujudie miungu yao wala kuitumikia.
Bwana Yesu asifiwe. Usisujudie miungu zao. Unataka kusikama kuvibuyi vile hata. Bwana Yesu asifiwe. Usisujudie miungu zao. Wachana na mambo yao. Kuna mtu mahali anakuambia wacha nikupeleke mahali. Kuna mtu ambaye atakutibu ataweza. Hakuna, ninakwambia siku ya leo, imani ambayo uko nayo inaponya familia yako. Imani ambayo uko nayo inaponya maisha yako. Imani ambayo uko nayo unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani na wale wenye sio wa kusita sita, kama ni kwenda nenda, mfuate Yesu Kristo. Anatafuta mtu, anataka amponye. Siku ya leo ni wewe ambaye umechaguliwa kuingia katika hekalu usikie ujumbe huu. Anataka upate amani, anataka upate furaha, anataka uwe mtu wa upendo, anataka uwe mtu wa kushangilia na kusonga mbele.
Wala usitende mfano wa matendo yao.
Bwana Yesu asifiwe. Wala usifanye matendo yao, mfano ya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kufanya mifano ya matendo yao.
Vile wamekupatia kwa kadaa kwa kulamba, wewe unafanya matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine tunaambiwa nenda uchukue hii ufanye hivi. Hapana. Efindu bakhuheresie efilia. Hizo vitu ndizo zinafanya unalala chini. Hayo madawa kataa leo, napoanza kutubu. Kataa, imekufunga, hauwezi kubarikiwa kwa sababu imekumulika. Lakini leo nasema tukiwachana na mambo yao, tunaenda kubarikiwa. Tukiwachana na vitendo zao, tunaenda kuinuliwa. Tukiwachana na hiyo kisirani, boma itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako hasira ninaondoa ndani ya moyo wangu. Ondoa hii hasira ambayo imekufunga. Kitu kidogo wewe unakufa moyo. Hiyo kitu inakufunga hutabarikiwa. Hiyo kitu inakufunga hutafunguliwa. Hiyo kitu imefunga hata umevamiwa saa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu shika kifua mwambie mimi kifua yangu itakaa sawa.
Bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yao unaenda kuangamiza. Uchawi unaenda kuangamiza. Vituko zao leo unafanya nini? Unaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wametuma majina haitakufikia kwa sababu kuna
Ulinzi.
malaika ametangulia. Anafanya kazi kwako. Obukana nende mama okhupomiyeka, shakhupomiyeka nyanga ino tawe. Kwa sababu kuna mtu ameweka
Ulinzi.
Hata wale wa vitina leo wakikuja kwako, hawataongea vitina, wanaenda kulazimisha kuongea neno la nani? La Yesu, kwa sababu kuna malaika amefanya nini? Ametangulia. Bwana Yesu asifiwe. Pikipiki zikiona tingatinga ikikuja mbele, shikwenye rashidi ni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni tingatinga. Hawa watu wengine ni mapikipiki tu. Lazima zitatoka zikuachie nafasi.
Nyafasi.
Magonjwa itatoka ikuachie nafasi. Hata umaskini inatoka ikuachie nafasi. Ugomvi inatoka ikuachie nini? Nafasi.
Nanyi mtatumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutenda hayo, bado tunaambia kwamba tumtumikie Mungu. Tunapomtumikia anaenda kutubariki. Haya ni maandiko inasema. Tunapomtumikia Mungu anaenda kutubariki. Chakula tutapata, hatutalala njaa, pesa tutapewa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutadaiwa. Sisi ndio tunaenda kudai watu vile kwa sababu tumewakopesha.
Amina. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe unaangalia pasta anasemaje? Ati mimi ninaweza kukopesha mtu, unaenda kukopesha watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo boma yako kuna walimu wako ndani.
Amen.
Hiyo boma yako kuna madaktari wako ndani. Hiyo boma yako kuna maloya wako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii wewe unadhani kesho utaendesha gari yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ambaye amefanya nini? Amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni nani amekutangulia? Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani amekutangulia?
Malaika
Anatengeneza njia za
na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ugonjwa umekuwa nayo Mama Gladys, malaika anasema anakuondolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama anasema juzi alikuwa kwa mkutano akirukaruka. Yaani ameanza kusahau ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kama wewe ni mgonjwa, wewe mwenyewe unafikiria juu ya ugonjwa. Lakini cha kukupara nyangine uone. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo fikiria umefanya nini? Umepona na uamini umepona. Wacha kulala pale kwa kitanda. Wacha kulala pale hospitali. Ambia Mungu leo nimepona, naanza kutembea. Hata madaktari wakikuja kukudunga sindano, wanapata wewe unafanya nini? Unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na imani. Tuko na tumaini. Yule tunayemtumikia anasema tufanye namna gani? Tumtumikie. Kumtumikia ni kumpigia makofi. Kumtumikia ni kumuimbia. Kumtumikia ni kumchezea. Kumtumikia ni kumtangaza. Kumtumikia ni kumsifu. Kwani kuna kazi nyingine unatumika kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kwenda kupigana huwezi, yeye ndiye anataka kwenda kukupigania. Hata Mungu mwenyewe hakuji. Yeye mwenyewe akikuja mambo itakuwa mbaya kwa maadui. Sasa ameona atume nani? Malaika. Na malaika akikuja amefuata instructions za nani? Za command. Bwana Yesu asifiwe.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Wanasema ya kwamba hapatakuwa na mtu wa kuharibu mimba. Bwana Yesu asifiwe. Hawatutakuwa na mtu ambaye ataharibu baraka zake. Hatutakuwa na wachawi ambao wataharibu baraka za watoto wetu. Hatutakuwa na waganga ambao wataroga maboma zetu. Hatutakuwa na waganga ambao watakuja Haribu. Anasema hawatakuwa na kila mtu atazaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anabiblia inasema mbusha na utazaa. Wanasema hutakuwa tasa. Utaguza kwa kitu inabarikiwa. Unaguza kwa kazi inabarikiwa. Unaguza kwa watoto wanabarikiwa. Hawatakuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Mama kuwa tasa umukumba. Mbona umuntu yetu kwibula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwingine anashinda nitazaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama twende hata tushike kwa vijana zetu. Unaambia tu kijana, ewe ubora mtu yote sio mkhasi. Anaenda kuoa. Unashika kwa mtoto msichana unamwambia a ndio lotoko shina oteshe. Leo enda tu mguze mkono kwa imani. Kama hatabarikiwa aende. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa nao niliwaambia mtie wale wako na maduka na biashara mnafanya. Wale wanauza omena. Tiorebe mena tine kuendelea ngomenya mnombe kukusie. Bwana Yesu asifiwe. Hata shamba iliuliza shamba nimepanda mahindi nivune ama sivune, na nimekupanda nifanye namna gani? Nikuvune. Bwana Yesu asifiwe. Uliza hata ugonjwa hadi wale ndakuraka munjira shina. Ekushula akarula mbiri kwanje. Ugonjwa iende, anangoja tu umwambie. Bwana Yesu asifiwe. Hata maadui, Mungu anangoja tu umwambie, nao maadui watafanya nini? Wanaondoka.
Katika nchi yako na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Na Mungu abariki maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi yako na hesabu atafanya nini? Ataongeza. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu atafanya nini? Reba kwa washambo hesabu yeye itokometa. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia aje? Inaenda kuongezeka kwa sababu tumekuwa watu wa kumshukuru Mungu. Ama si? Hata tunaambia dada yetu usikufe moyo. Ukikufa moyo malaika wanakufa nini? Moyo. Wamekuja kuona ukiwa na furaha. Ukikaa hivyo wanasema umundu mutira wakulola shidakhala mutekirenya. Pigia Mungu makofi, ruka. Tembea ukiringa umwambie Mungu Yesu nimekuja kwako kwa sababu anataka watu kama nyinyi mnapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikwambia kitu mwambie tunataka tuombe. Kazi nyingine hakuna, tumikia Mungu, ombea wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi wamama nikiwaambia nendeni muombe na nende, hata wacha kunijibu, hata una kazi. Wachana na ile kazi uko nayo, nenda uombee nani? Lakini leo bora kono ungalusia ni ebatagaraza mwembo la tukonoko. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu wakishikana mikono. Tunatembeleana. Hiyo ndio Mungu anataka. Tutumike sawa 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wale malaika vile umekaa, kuna malaika amekaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia unasikia ama usikii. Ukitoka hapo unaenda kubariki. Kata noli inzala wala bona muri inzala ta. Nenda ushukue sufuria. Rebe sufuria muweza mundu muno kola shina. Mundu muno weza mikareje nombe kutesha roho. Chakula itafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Uliza kijiko, wewe kijiko ulikuja hapa maua ama ulikuja kukaranga na kuchota chakula? Nataka leo ufanye kazi. And vijiko vyote vinataka kusali. Efuria vinataka kusali. Buli shindu chinataka kukola chike kusali. Lakini inabarikiwa. Wewe peke yako unakaa ati sitaweza, inawezekana, inawezekana. Reba uliza jembe, tumeenda kwa shamba kufanya nini? Hata nguvu zikisha jembe yenyewe inasema tu twe. Kwa sababu umeombea. Bwana Yesu asifiwe. Uliza ng'ombe nilikununua hapo ufanye nini? Ndakurera ndakushere nyama bere shikombe chila. Hapana, nataka nikamue maziwa. Umulozi nabo yakule ngakoni riswa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa watu wenye imani, abantu wenye itoni. Yaani unasema kila kitu itawezekana, itawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kucheza cheza. Nilikuwa na malaria mama, ni hiyo tu mambo yako na malaria, sisi hatujui. Malaika wako hawajui. Wewe unataka kuita jina ndio shetani ajue. Nikienda na malaria, jina malaria nitamweza. Nikienda na typhoid atakuwa na typhoid. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa inakuja na hizo ambia wewe mgonjwa kwa huyu mwili utakani ukae. Ambia Yesu akae kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Ubaki ukiwa sawa sawa. Ama sio hivyo? Sasa ni kazi gani unataka ufanyie Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Si ni kumtukuza? Nilikuwa nauliza watu, kuna wimbo, "Mwikulu bembanga haleluya, mwikulu bembanga haleluya, mwikulu bembanga haleluya." Wanasema yale yanatendeka juu yatendeka hapa chini. Nane wasiani wa fimbo, niwenyanga khutsia ikulu abandu bembanga haleluya. Haleluya. Ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe watu wenye furaha ndio tuunganishwe. Ama sivyo? Hata fundi Luta ukiunganisha matili za nguo, lazima viraka ziwe zinafanana. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea kwa njia iliyo sawa. Tunataka kuunganishwa na Mungu, na ametutumia malaika ambaye anataka tuunganishe naye. Bwana Yesu asifiwe. There is a connection. Connection ni malaika ambaye amefanya nini? Amekuja. Lakini babola khutsie na wawande. Mbu ikorashi urange wetiti chanderanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesikiza kweli? Lazima tuwe watu wa kutembea kwa njia iliyo sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaimba, "Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono."
Akhutira mukhono notsitsanga ino, nowandakanye, nomba nochenda wesi nimutsitsanga. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema, "Nataka kushike mkono mtembee, na wewe Shona kora.
hautaki.
Na umefika kwa watu. Khandi wina ula ukha. Tembea naye.
Na Yesu.
Ukitembea na Yesu, achilia Mungu akushike mkono. Akikushika mkono, hata maadui akuje, mkono kwene kukola atatoka. Na hii imekushika, mnafanya nini?
Naenda.
Hauna wasiwasi, kwa sababu uko na Baba. Si uko na security?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Uko sawa ama uko sawa?
Uko sawa.
Ulize mwenzako, uko na security wewe? Nawe mbona nombona, "Nishike mkono Bwana," mae. Khandi abandu bemba, "Nishike mkono Bwana," otsia khutira omukofu abene. Tira Yesu mukhono.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kushika mkono. Mtembee naye kwa njia iliyo sawa.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko ama hatuko?
Tuko.
Unapokea ama hupokei?
Napokea.
Magonjwa inaenda ama haiendi? Hata waganga nao wanakuja leo kwako maofu na timoni. Majini inakuja leo kwa ukuta inaenda. Haina nafasi.
Nafasi.
Zile mapepo, mnaangamba manyinyi.
Yes.
Leo kemea, kama inakuja kwako kemea. Waambie nyinyi mfanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Muko ama muko? Watu wenye maono nende imani na tumaini. Unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Unaamuka polepole. Ukifika hapo unaanza kutembea. Unaringa. Wacha kutembea, wewe ni Mkristo. Wale watu ambao wako na Yesu tena hawaendi kama wanajikokota, wanatembea wakiringa wako na yeye. Hata kama uko na njaa usikufe moyo, hakuna mtu atajua uko na njaa. Leo uko na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakifanya scanning kwako wanafanya ni Yesu.
Yes.
Hakuna kitu kingine wanapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakienda huko wanapata ni
Yesu.
Wanakuita jina lako kwa waganga wale watira mkutano. Wanapata wewe ni Yesu, na malaika wamesimama. Wanauliza, "Huyu mtu mnamuita, mnataka aje? Kama kikundi yenyu hamtatawanyisha." Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wenyewe wanaanza kupigana. Tunaomba wenyewe wanaanza kutoa siri zao. Mundu arula mana kwambia, "Unajua, tulikuwa tunapanga kukumaliza. Huyo jamaa umchunge, sio mzuri." Ni yeye ama ni malaika wamekuja kukwambia? Toka huko, anza kuomba Mungu, mwambie Mungu asante. Na kwa kutukuona mimi anataka kunimaliza, mimi naye tena tutakutana. Hapana. Ambia Mungu alinde nyumba yako, alinde shamba lako, alinde mzee wako, alinde hizo ng'ombe, hiyo uhai ukuwe na Mungu wa amani awabariki. Simama, uambie Mungu. Naomba. Baba, naja mbele zako, nachukua shiriki andiko ambalo umepeana siku ya leo kwamba kuna malaika ambao umetuma mbele yao.
Yes.
Baba, wamepiga magoti, wameamini kwamba Mungu anapata usaidizi kutoka kwako.
Yes.
Baba, wanaenda kubadilika, ni wewe tu Mungu ambao wanaenda kuabudu.
Yes.
Baba, Utawashika mikono, utaongoza kwa kila jambo. Nachukua hata watoto wao na familia, wazee, Mungu utawalinda, utawapatia amani. Hata kuna wale wagonjwa, umesema ya kwamba kuna malaika ameshuka na uponyaji ako mbele yao, anataka kuwatakasa, anataka kuwaponya. Kuna wale ambao wameumia katika shida mbalimbali, Mungu unaenda kuwatangazia amani kupitia kwako. Kuna malaika ambaye anaongoza. Tunakemea mwovu shetani, mtu mwenye kuwafunika, mtu mwenye kuwamaliza amani, anakemea wewe ni pepo to pepo la uovu, watu ambao hawafuati neno la Mungu, wanataka kuwafunika, anakemea wewe ni pepo to magonjwa to pepo toka, majini to. Mungu utawalinda, utawafunika na damu ya Yesu Kristo. Mungu wakomboe, ulinde familia zao, hata wanapobarikiwa, wanapotoka hapo sema ni asante. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.